Yanayojiri, karibu tusonge mbele sasa, ambapo chama cha walemavu wa macho nchini kimeanzisha mafunzo ya vifaa vya dijitali kwa watu wenye ulemavu wa macho katika kaunti ya Busia kwa lengo la kuwapa watu wenye ulemavu wa macho ujuzi wa kidijitali na kuboresha ufikiaji na utoaji wa huduma za mtandaoni kwa watu wenye ulemavu wa macho. Mkurugenzi wa jumuiya hiyo Samson Waweru alisema kuwa mafunzo hayo yanalenga kutoa mafunzo kwa walemavu wa macho zaidi ya 200 kutoka kaunti ndogo zote 7, huku kila kaunti ndogo ikilenga kufaidi watu 200 ili waweze kupewa ujuzi na maarifa ya jinsi ya kupata huduma za mtandaoni ili kuboresha maisha yao. Aliongea kuwa kumekuwa na pengo kati ya walemavu wa macho kutumia huduma za kidijitali na mafunzo hayo yanalenga kuziba pengo ambalo halijawahi kushughulikiwa na serikali ya kitaifa na ile ya kaunti.
Visually impaired people and the persons with disabilities, technology is the only way and there is no shortcut, because we are going to give the participants here knowledge and skills to tap opportunities from using digital platforms and from interacting with various internets and websites.
Ni kitu cha muhimu sana kwa walemavu haswa wa macho, maana itakuja kuwasaidia sana. Tukishikilia sana ya kwamba walemavu wa macho ni watu wameachwa nyuma kwa sababu ya kutoona. Unapata gadgets nyingi zinakuja ziko inaccessible, lazima uwe na uwezo wa kuona ndipo uweze kuzitumia. Lakini wakati ambapo wanafundishwa saa hizi hizi gadgets ziko na voice, zitawasaidia kuweza kuaccess everything that is in the computer and as far as digital world is concerned.
It aims on empowering more than 200 visually impaired citizens of Busia County, and will be here at Busia Polytechnic from today all the way through Friday.
Zaidi ya vijana 3,000 kutoka maeneo ambayo yamekuwa yakishuhudia uhasama wa muda mrefu kaunti ya Marsabit na Samburu wamekongamana eneo la Nkoronit, Samburu Kaskazini kushiriki michezo mbalimbali ya kuhimiza amani ikiwemo kandanda, voliboli na mpira wa vikapu. Michezo hiyo pia inanuia kuwahamasisha kujitenga na maovu katika jamii zao kama vile wizi wa mifugo, matumizi ya dawa za kulevya na maovu mengine, hasa msimu huu wa likizo ya Krismasi. Michezo hiyo iliandaliwa na shirika la Kenya Drylands Education Fund chini ya mwanzilishi wake Ahmed Kura kuhimiza amani na kukemea uhasama miongoni mwa jamii za Rendile, Samburu, Borana na Turkana ambazo kwa muda mrefu zimeshuhudia migogoro.
Nafurahi leo kujumuika na vijana wetu, vijana kutoka Samburu North na la Marsabit South. Tumeweza kuandalia tournament ambayo ni kubwa sana. Chanzo na maana ya hii tournament ni kuwa ya kwamba tunataka kupatia vijana wetu nafasi ya kuweza kuexercise their talent, waweze kutambuika.
Na sisi wengine wetu hatujaifika hapa Ngurune. This is our first time na tumefurahi sana. Tumejumuika na kabila tofauti tofauti.
Naibu gavana wa Kakamega Ayub Savula ameelezea kuwa kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu wa urais mwaka wa 2027 kitakuwa kati ya Rais William Ruto na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka. Savula alizungumza katika eneo la Lurambi, kaunti ya Kakamega, ambapo alisema amekata kauli ya kumuunga mkono Rais Ruto kwenye uchaguzi huo.
Mnajipanga na nani? Mtasupport Kalonzo Musyoka? Mtasupport nani? Eh? Mimi naangalia, napima hii barabara vizuri. Mimi naona hapa Sugoi hakuna mtu atashinda hii kijana. Ama kuna mtu kweli? Najua maisha imekuwa ngumu, lakini tutaongea na president pole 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 pole, maisha irudi sawa sawa. Alafu 2027 tuone Ruto vizuri, si ndio hivyo? Akisharudisha hali ya maisha chini, si ndio hivyo? Ama nyinyi mnataka kwenda kwa Kalonzo? Si ni wawili tu wenye wako uwanjani? Maneno ya Gachagua wachana nayo. Gachagua hata 2027 hatakuwa na nguvu. Gachagua wachana nayo. Huyo alipotea barabara na amepotea na amepotea kabisa. Sasa hii wenye wako tu ni President William Ruto na Kalonzo Musyoka.
Washikadau wa sekta ya afya katika kaunti ya Kakamega wamesifia kuboreshwa kwa huduma za afya kutokana na hatua ya wahudumu wa afya vitongojini almaarufu Community Health Promoters kutumia baiskeli kuwasafirisha wagonjwa hospitalini. Matumizi ya baiskeli aidha yametajwa kuchangia pakubwa kuwasaidia kina mama wajawazito kupata huduma hospitalini, huku hatua hiyo pia ikichangia kupungua kwa vifo katika kaunti hiyo. Zaidi ya wahudumu 500 wa afya vitongojini wamefaidika na baiskeli kutoka kwa shirika la World Bicycle Relief, huku afisa mkuu Peter Weshuri akisema wananuia kusambaza zaidi ya baiskeli 700 zaidi ili kutumika katika shughuli za afya kwenye kaunti hiyo. Wahudumu hao wanasema serikali hiyo zimewezesha kufikia idadi kubwa ya wagonjwa pamoja na kurahisisha shughuli za matibabu katika kaunti hiyo.
Hapo awali nilikuwa na kazi ngumu sana, kwa maana siku mwezi ilikuwa inaisha kama sijatembelea nyumba zangu zote. Lakini baada ya kupokea baiskeli kazi imekuwa rahisi sana. Mwenyewe nimejitarget, nimejipea kwa siku nikuwe natembelea nyumba 10 ambayo huwa na make. Unless nipate tu kama maybe hiyo household sijapata mtu ndio ni make home revisit. Sasa imenipea kazi rahisi kwa mwezi, natembelea nyumba zangu zote kabla ya tarehe 15, tena narudia.
Hizo baiskeli kwa hakika tuko na CHPs 40 na tunaweza sema wote walifaidika, manake naona wote wako active, kila mmoja kukiwa na activity kila mmoja anakuja na baiskeli yake na hiyo bag ya CHPs ikiwa na tools ndani, so wako active kwa mashinani.
In Kakamega, we started intervening for CHVs in health in the year 2022. And so far, we have provided bicycles to about 520 community health promoters. We are aiming to reach another 750 before close of the year.
Maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Kaptagat huko Keiyo Kusini, kaunti ya Elgeyo Marakwet, ambako ng'ombe aliyeibiwa alipatikana akichinjwa, wamehamishwa. Kaimu kamanda wa polisi wa kaunti hiyo Patrick Njoroge amesema kwamba maafisa wapya wataletwa katika kituo hichi ili kurejesha imani ya wakazi kwa idara ya polisi, huku wakazi wakilaumu maafisa hao kwa kuwahujumu na kukosa kuwahudumia. Elvis Kosgei na taarifa hii.
Usiku wa kuamkia Jumanne, wakazi wa Kaptagat walivamia kituo cha polisi cha Kaptagat ambapo maafisa wawili ambao ni makanstebo wanadaiwa kupatikana wakimchinja ng'ombe aliyeibwa. Wakazi hao wakawasha moto na kukesha wakilinda nyama hiyo ili ushahidi wao usiibiwe.
Ona sasa ni ng'ombe yangu, nikaona uso ya ng'ombe, alafu nikaona mguu ni nyeupe, alafu nikaona mkia tena, alafu nikaona masikio imekatwa.
Yesu mwenyewe atusaidie, yeye ndiye anafanya, anashika pesa na kuja kuchinja ng'ombe ya wenyewe. Sasa kama wanachinja ng'ombe, kumaanisha hata watu wanachinja. Kama watu waliuliwa na watu wachukui sheria, tutapataje hiyo haki?
Leo vile nimesikia hivi, nimekuja kwa sababu niko na ile bond karatasi ambayo niliandika, sikurudishiwa pesa, sikupelekwa kotini na ng'ombe yangu haikupatikana.
Kulipokucha, wakafululiza hadi barabara kuu ya Eldoret Eldama Ravine ambapo walidumaza shughuli za usafiri.
Ipigwe transfer. Base commander aende. Aende. Base commander ndio ambaye amesumbua watu. Wanakuja mpaka reserve village. Rafro tunashika mtu hata akipanga mbao.
Hata kwa deed plan kila kitu, shamba upande wetu huko upande ule. Kufika nikakuja nika approach of OCS nikamwambia imekuwaje shamba ya polisi?
Kaimu kamanda wa polisi Patrick Njoroge amesema kuwa polisi wote wa kituo hicho watahamishwa huku uchunguzi ikiendelezwa.
Ya kwamba mtapata officers wageni hapa. Saa hii tunapoongea kuna OCS ambaye inafaa afike hapa na itaisha siku 4 ama 5 kama hakuna OCS mgeni. Ile kitu iko, nataka tuelewane.
Unajua hatuwezi toa officers wote mara moja, station ibaki bila officers. Kwa hivyo itakuwa ni kwamba lazima tuwapee muda kidogo.
Wakazi wa maeneo haya wamesema hili si jambo geni, pamekuwepo na madai ya polisi kuwaiba mifugo wao. Elvis Kosgei, KTN.
Bila shaka vituko hivyo vinaonekana katika kituo cha polisi kikibadilishwa kuwa kichinjio cha ng'ombe. Serikali ya kaunti ya Makueni imeanzisha mchakato wa kuchukua maoni kutoka kwa wananchi kuhusiana na mswada wa msamaha wa kodi. Kulingana na waziri wa fedha Makueni Damaris Kavoi, wanalenga watu kama wanaoishi na ulemavu, wakongwe, waathiriwa wa dhuluma za kijinsia hasa wanapofika hospitalini, wadhamini na watu ambao labda watajipata kwenye mazingira magumu.
Committee member in respect of every waiver rate.
Today we are having a public participation on a tax waiver bill. We have done a proposal. Today we are picking opinions from the members of the public on a waiving of taxes and the charges that are paid in the county. The reason why we are doing a regulation is because we've been depending on the PFM subsection 159, which gives the ECM finance to waive taxes and charges. But we've noticed that there are very many aspects of taxes, and we want to include as many aspects as possible and many players.
Zaidi ya wakulima 300 katika kaunti ya Nyandarua wamenufaika na mafunzo kuhusu kilimo biashara na ujasiriamali kuwapa ujuzi wa kutosha kujiendeleza kimaisha. Mpango huo umefadhiliwa na Benki ya Dunia kupitia mradi wa kuongeza thamani ya bidhaa kunufaisha wakulima. Gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha aliwapokeza wakulima hao vyeti vya mafunzo hayo akisema maendeleo yanaweza kuafikiwa tu iwapo mwananchi wa chini atawezeshwa ipasavyo.
Tumewekeza sana katika kupatiana maarifa na elimu na resources nyingi pale mashinani, na ndio tumechagua wale community driven development committees katika wodi zetu zote 25. Tulichagua karibu watu 10 kutoka kila sehemu, tukawapeleka kule ATC Jabini, tumewapatia mafundisho ya ukulima.
Tumekuwa tukisomeshwa mambo mengi sana kuhusu kilimo, juu ya huu mradi, vile tutaweza kuongeza pesa kwa mfuko ili mwananchi wa kawaida awe wa kusaidika, value ya kuongeza viazi, viazi, kuku, maziwa, paleto na pia hii mradi wa peace.
Mbeleni tulifanya ukulima ambao haukuwa na mpango, ukulima ambao ulilima tu ulime. Asubuhi unaamka unatafuta mahali kwako hakuna mahali kitu umepanda, unachukua kama ni njugu unapanda sababu imefika wakati huo wa kupanda. Lakini kwa sasa tutafanya mambo na mpango, tutafanya mambo ya budgeting, tutafanya mambo ya record keeping. Kama tu ofisi vile inafanyika, sisi pia wakulima tutakuwa na hiyo progress ya kujua ni nini tunafanya, tunatumia mbegu gani, tunatumia fertilizers gani, tunatumia dawa gani ili ukulima wetu uendelee mbele.
Wasanii wamehimizwa kuungana ili kuwa na nguvu za kuafikia maendeleo. Wasanii waliokongamana kwa sherehe za siku ya kuzaliwa ya msanii mwenzao Christine Otieno ambaye alipata shahada ya heshima kwa hisani yake ya kusaidia familia za mitaani. Aidha, wameitaka serikali kuingilia kati kumaliza mgogoro unaoendelea kwenye shirika la haki miliki za mziki MCSK ili mashirika hilo liwape wasanii faida ya kazi zao za usanii kwa kuwapa mrabaha unaofaa.
Whatever you are doing, do it with passion. It's God's work, and one day, one time, God will reward you. Whatever you are doing, even this season, we are heading festive seasons. Remember to put a smile on someone's face. If you eat, remember somebody. Not everybody has something to put on the table. So when you are blessed, remember also to bless someone.
Nashukuru sana kwa sababu ya rais, ujumbe aliotoa kwamba wasanii wapewe haki yao. Mimi ninaomba tu rais aendelee kusitilia mkazo, maana akisema tu na kuacha vile vile hakuna kitu chochote kitakachoweza kurekebika, lakini akifuatilia aone kweli wasanii haki yao pia wanaipata, itakuwa ni vizuri zaidi. Maana miaka nenda rudi, watu wanasemanga tu, lakini hakuna kitu chochote kinawafaidi wasanii.
Tukiachana na masuala ya wasanii, tuangazie mazingira, ambapo mwanamazingira na kiongozi wa chama cha Green Thinking Action DK Isaac Kalua Green sasa anataka serikali kusimamisha mara moja uuzaji wa mbao ghafi nje ya nchi, akisema hali hiyo inachangia uharibifu wa mazingira na ukataji miti haraka. Kalua amesema shabaha ya Rais William Ruto kupanda miti bilioni 15 kufikia mwaka 2032 huenda isitimizwe, kwani shirika moja sasa linafanya kazi kinyume na wito huo na kushiriki kikamilifu katika kukata miti, hasa mti wa mkaratusi kwa mauzo ya nje. Ali Manzo anaarifu zaidi.
Kenya inakodelea macho mzozo wa idadi kubwa ya misitu ikiwa serikali haitoangazia juhudi za uhifadhi bila kukatwa miti kwa sasa. Kulingana na chama cha Green Thinking Action Party of Kenya, kimepaaza hisia zake juu ya kiwango cha uharibifu wa misitu hapa nchini, huku ikibainika kuwa aina kadhaa za miti ambayo ni takriban milioni 6 imekatwa katika kipindi cha miezi 7 iliyopita, haswa kwa ajili ya kuuza nje.
More than 6 million eucalyptus trees, and when I talk about trees, you can imagine it's not just one type of tree. This is just what has been exposed, which is the lifeblood of our industries and communities. These have been harvested and lost.
Kulingana na Kalua, serikali inapaswa kurekebisha tena juhudi zake na kuzielekeza katika kuhifadhi mazingira na kuboresha misitu hapa nchini inapoibuka kwamba huenda inatumia idadi kubwa ya misitu.
As an intervention, I suggest that we must immediately embark on a robust ecosystem restoration program. I know we have done a lot. I have read, we have existed with the policies that we have, including the newly or the recently introduced policy and management regulations that we have.
Kalua pia anasema kwamba chama chao ambacho kimekuwa kikipigania Kenya yenye hali ya kijani kibichi kinataka uhusiano wazi na Wizara ya Mazingira, huku akitoa wito kwa kundi la watu ambao wanasema kwamba wanataka kunyakua msitu wa Karura.
I have a lot of confidence in the current cabinet minister for environment, whom I believe if he gets the support of the presidency, he will be able to deal with some of these challenges that are so much deeply entrenched. These interconnected challenges demand a very urgent, collective, and very comprehensive action to safeguard Kenya's environment.
Kenya inaendeleza mkakati wa kupanda miti bilioni 15 kufikia mwaka 2032 ili kujaza idadi ya miti katika kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Ali Manzu, KTN, Nairobi.
Shukran sana Ali Manzu kwa taarifa hiyo. Nataka tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuwa tunaingia katika mijadala mbalimbali kuweza kuzungumzia masuala yanayofungamana na mazingira na vile vile chanjo ya mifugo. Je, chanjo hii ina maana gani? Umuhimu wake ni upi? Je, itapunguza kweli gesi ya methane? Hilo ndio baadhi ya masuala ambayo tutakuwa tukiyajadili kuanzia mwendo wa saa 5 hadi saa 7. Usiende mbali mtazamaji.